Taasisi ambayo unaamini kunaweza kukawa na mtu ambaye anaweza akawa na capacity ya kuchukua nafasi yako na kufanya kwa ufanisi kama wakwako ama zaidi yako, na nadhani ndi ushahidi wa hilo ni kwamba mdau ambaye pia Bonge amekutana naye anauliza swali hilo hilo. Karibu.
Asante, nashukuru sana kwa maswali yenu, na ni kweli nimefuatilizia mitandao mbalimbali ya kijamii, maoni mbalimbali ya wadau wa demokrasia, washindani wetu, wenzetu, makundi tofauti tofauti. Nianze kwa kusema jambo moja, na namnukuu mwanaharakati mmoja kutoka Amerika ya Kusini aliitwa Frantz Fanon. Frantz Fanon alikuwa ni daktari aliyetoka Amerika ya Kusini akaenda Algeria kupigania vita ya uhuru wa Algeria miaka hiyo ya nyuma. Na alikuwa na filosofi yake ilikuwa nasema kila kizazi kina wajibu. Kwa lugha ya Kiingereza, every generation has a mission to fulfill or to betray, yani kutekeleza au kutelekeza. Kazi ya siasa ni kazi ya utume. Hasa napozungumzia siasa ya vyama vya upinzani ni kazi ya utume, ni kazi ya utume. Na vile vile sio mchezo wa ngumi, ni mchezo wa mpira. Mchezo wa ngumi ukiingia kwenye ring unapigana peke yako. Peke yako. Individual. Mchezo wa mpira mnacheza wengi. Kuna goalkeeper, kuna beki, kuna forward. Nimeshtuka sana mlivyosema Liverpool amefungwa, alikuwa sijajua.
Pole sana.
Kwa kweli asante. Lakini kwa hiyo ndio mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira mnategemeana, mnasaidiana, ni teamwork, ni teamwork, sio individual. Kwa hiyo dhana ya uongozi wa kisiasa inakwenda na malengo, maono, dream. Si kila wakati kuquit ndio solution. Kuna wakati kwamba kama maono hayajatimia, dream ambayo tulianzisha chama tukiwa na dream, tunataka tujenge demokrasi katika nchi yetu, tunataka tubadilishe mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Ni safari, safari isiyo na ukomo. Hatuendi pale kwa ajili ya kujifurahisha kwamba nimekaa miaka mitatu nimeondoka. Je, malengo yametimia? Ndoto imetimia? Tulipoanza tulikuwa chama kidogo sana. Tulipo tumeshakuwa taasisi kubwa sana sana. Hakuna taasisi ya kisiasa katika nchi hii imejengwa katika miaka hii kuliko Chadema. Ni juhudi za watu, ni michango ya watu, sio mtu wala sio Mbowe peke yake. Kila mwenye nia njema ya ujenzi wa demokrasia katika taifa letu. Sasa siamini kwamba mtu anapoweza akajenga hoja kwamba tatizo ni uongozi ama ni kiongozi. Kiongozi anaonyesha dira, lakini mwelekeo wa chama unatengenezwa na katiba, kanuni na maadili yake. Sasa tulinganishe vyama vyote vya siasa katika nchi. Kitafute chama ambacho kinaweza kufika 5% tu ya Chadema. Kitafute. Mpaka vyama viko vingi. Nikiona watu wanahukumu success, watu wanalaani mafanikio badala ya kushukuru mafanikio, unaanza kujiuliza kuna nini nyuma yake? Ni natural cause ama ni unnatural cause? Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu ni vigumu sana kuona mtu anatukana mafanikio. Ni rahisi kuyatukana failure. Failure Kiswahili ni rahisi sana kutukana kushindwa kuliko kutukana mafanikio.
Kushindwa, kuanguka.
Sasa Hii hoja ya ukomo wa madaraka pengine ni jadili kidogo, ambayo imejitokeza sana, imezungumzwa sana, ukomo wa madaraka, ukomo wa madaraka. Sisi ni chama cha kidemokrasia. Msingi wa kwanza wa demokrasia ni haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Hiyo ni fundamental principle, ni cardinal principle ya demokrasia. Pili, wengi uwape, wachache uwasikilize. Kwamba maamuzi katika mifumo na taasisi za kidemokrasia huamuliwa kwa wengi kuwapa na wachache wa nini? Wachache wasikilizwe. Tatu, kwenye taasisi za kidemokrasia haziongozwi na mapenzi binafsi ya mtu mmoja mmoja. Kwenye chama cha siasa tunakusanywa kundi kubwa la watu wa imani zote, wenye elimu na wasio na elimu. Ni kokoro. Na chama kinapokuwa kikubwa kama Chadema ni kokoro, kinabeba watu wengi wa sampuli, wenye background tofauti, wasomi na wasio wasomi. Hawa wanajisubject, wanajikabidhi kwamba katiba ya chama, kanuni, miongozo yake, hii ndio dira yetu ya kuongoza taasisi yetu. Sio matakwa ya Mbowe wala sio matakwa ya Masudi ama ya dada yangu hapa. Tunaongozwa kama vile ambavyo kwenye imani za kiroho Waislamu wanaongozwa na Qurani, Wakristo wanaongozwa na Biblia. Ndiko tunako draw reference, rejea. Sasa katiba yetu inasema nini? Na hili jambo ningeomba mnipe nafasi nilizungumze kwa sababu limepotoshwa sana. Na katika kulijibu jambo hili nitalizungumza. Kwanza nizungumzie kitu kinachoitwa ukomo wa madaraka. Ndani ya taasisi ya Chadema, na ujue Chadema ni chama cha siasa, ni kundi la watu ambalo ukijiunga na chama chetu kama ambavyo ukijiunga na chama kingine chochote, kitu cha kwanza ni kwamba unakubaliana na katiba ya chama. Unakubaliana na katiba ya chama. Chama chetu kimeweka ukomo wa uongozi. Kwa hiyo si kweli kwamba hakuna ukomo wa uongozi. Na ni lazima tutofautishe monarchy, hizi falme, tawala za kifalme. Malkia Elizabeth ameshaingia kwenye madaraka, hana ukomo wa madaraka mpaka kifo. Akifa atarithi King Charles mwanae, hata kama ana miaka 80, amerithi ufalme wa himaya ya Uingereza. Lakini kwenye vyama vya siasa, kwenye mifumo ya kidemokrasia, wala sio vyama, mifumo ya kidemokrasia, ukomo unapangwa kwa kile kipindi ambacho uongozi unategemewa uwe madarakani,
Alafu ufanyike uchaguzi.
alafu unafanyika uchaguzi. Huo ni ukomo. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu tumetoka ngazi za chini. Kuna watu huko wana uongozi wa miaka 20 wapo. Wale wanaochagua ile haki ya kuchagua na kuchaguliwa, wanapoamua kuwarejesha wameridhika na utendaji kazi wao, wala sio wanalazimisha. Sasa chukua hivi, mna watu 1000 katika kijiji. Kuna mwenyekiti wa tawi la chama katika kijiji kakaa miaka 20. Katika watu 1000 kwenye kijiji, watu 800 wanamtaka mwenyekiti aendelee. Watu 200 hawamtaki mwenyekiti aendelee. Una apply vipi hiyo demokrasi? Kwamba utawapa wale 200 hiyo nafasi ama utawasikiliza wale 800? Wengi wape, wachache wasikilize. Kwa hiyo nilitaka nisisitize hii point. Mtu akitoka na hoja, na bado nitaendelea kuifafanua. Ukitoka na hoja uitambue kwamba haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua. Yawezekana wewe unatamani abadilike, wengine wakakataa asibadilike. Lakini vile vile kuna mifumo ya kumpokea au kumkataa. Ningetamani nisome kidogo
Tafadhali.
Karibu.
katiba ya chama ambayo ndio reference yetu. Katika katiba ya chama chetu ukurasa wa 6.3, Ibara ya 6.3.2 inazungumza hivi: kila uongozi uliochaguliwa au kuteuliwa wakati wa uchaguzi mkuu wa chama utashika wadhifa wake kwa kipindi cha miaka 5. Huo ni ukomo. B, kiongozi aliyechaguliwa au kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu atashika wadhifa wake hadi kipindi cha uchaguzi mkuu kinachofuata. Ukomo mwingine. Tatu, kiongozi aliyemaliza muda wa uongozi ana haki ya kugombea na kuchaguliwa tena mradi awe anatimiza masharti ya kuchaguliwa kuwa kiongozi. D, muda wa uongozi unaweza kufupishwa kama mamlaka iliyochagua au kuteua itaamua hivyo. Mtakumbuka mapema niliwaambia tunaweza tukapunguza uongozi wetu usifike miaka 5 uwe miaka 3.
Ndio.
Lakini kuextend huwezi, labda kwa maximum of 1 year kama kuna sababu za msingi.
Okay.
Kwa hiyo ibara hii itahusu pia viongozi wa mabaraza ya vijana, wanawake na wazee wa Chadema. Sasa hiyo ndio msingi unaoongoza ukomo wa uongozi katika chama chetu.
Mheshimiwa sasa
Mimi nataka ngoja sasa ni aya maliza, alafu mimi nataka nichomeke swali.
Tulieni nimalize. Tulieni alafu nitawarudia.
Sawa.
Sasa vile vile ibara ya 6.3.4 ya katiba ya Chadema inazungumzia kukoma kwa uongozi. Inazungumzia kukoma kwa uongozi.
Kwa uongozi. Ilete.
A, kwa kiongozi kujiuzulu kwa hiari yake.
Sawa.
Unaweza kuwa kiongozi ukajisikia mimi bana nimechoka, naomba nitoke, utatoka. B, kwa kiongozi kuachishwa uongozi au kufukuzwa wanachama kwa sababu mbalimbali. Mkafukuza mwanachama kama alikuwa ni kiongozi automatically ataishia pale. Cha C, kwa kiongozi kushindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa masharti ya katiba, kanuni na maadili ya chama. Na hii ni hoja ya uwajibikaji ndani ya chama. Tumeingiza kipengele hiki kwenye katiba yetu kwa sababu kuna viongozi wanachaguliwa, wanakalia madaraka miaka 5, hafanyi kikao, hafanyi mkutano, hatafuti wanachama, hawajibiki. Kwa tukaweka kipengele hiki kwamba kiongozi ambaye hatekelezi majukumu yake atakoma kuwa kiongozi kama wanachama wakiamua. Kwa hiyo hii ni mamlaka ya kusimamia utendaji na uwajibikaji ndani ya chama. D, kwa kiongozi kufariki. Na D, ibara hii pia inahusu uongozi wa mabaraza ya vijana, wanawake na wazee wa chama. Sasa kabla hujauliza maswali yako, nimesema nimependa niwarejeshe hapa.
Ndio.
Sawa.
Nimeulizwa kwa nini wewe hujaondoka. Haya masharti ya kukoma kwa uongozi yote hayajanihusu. Mimi nimekuwa performer. Nimekuwa performer tena wala sio wa kiwango cha utani, ni cha kiwango serious. Na kazi niliyoifanya Chadema inapimika na dunia yote inaona. Kwa yeyote mwenye akili timamu, mwenye nia njema ataona kazi aliyoifanya Mbowe. Sasa nakaribisha.
Aya, sasa ngoja sasa,
Mheshimiwa, aya Masudi twende.
Masudi na Siza mmeongea kwa muda mrefu.
ngojeni kwanza. Mimi nataka nichomeke hapa moja, alafu nani?
Naombeni tu kidogo.
Kuna Mheshimiwa Mbowe, vifungu ambavyo umetutajia ni vifungu vinavyozungumzia ukomo wa, maanake ni kwamba lazima ifike pahala kuna mwisho, alafu mnaitisha uchaguzi, mtu anagombea tena.
Naam.
Kwenye